Mimi kama mbunge ambaye kwa niko katika kamati ya kilimo, uvuvi na maji, na waahidi kuwaletea vifaranga bure kabisa vya sangara na vya sato kwa ajili ya kuendeleza kikundi chetu ili kikuweza kutanuka na kuwa kikubwa zaidi, kwa sababu najua kama Pemba sidhani kama kuna samaki wa sangara na sato, lakini tutakapokuwa na sisi samaki wa sangara na sato wanakuwa kubwa sana, tutauza kwenye mahoteli, tutapata fedha na tutakwamua maisha yetu. Kwa hiyo niwaahidi na kwenda bungeni saa hivi, lakini muda wowote ule nitafanya mawasiliano na katibu. Kama nikivipata muda huu basi vitakuja vile vinasafirishwa ndani ya machupa, msiwe na wasiwasi mkaja mkaniona labda mbunge anatupiga fix. Vinadumu, vinaishi ndani ya masaa 42. Nimeshaenda, tumeshasafirisha na najua jinsi ya kuvisafirisha na vikafika hapa salama usalimini. Kwa hiyo niwaombe kina mama muwe wavumilivu kidogo, kama mwezi wa 4 nitakuja, lakini napendelea tutengeneze eneo kabisa ili nikija kuvileta vile vifaranga viweze kuwa vina sehemu ya kuweza kuishi, kwa sababu visipokuwa na eneo la kuja kuishi vinaweza vikafariki. Kwa hiyo niwaombe wanakikundi muendelee kutengeneza eneo kwa ajili ya kuwaletea hivyo vifaranga vya sato na sangara, lakini pia nitaleta na mtoa elimu ili aweze kuwaelimisha vipi vinafugwa, kwa sababu bila kuwaleta mtu wa kutoa elimu vinaweza vikaja na vikafa. Kwa hiyo nitawaletea na mkufunzi aje wawafundishe jinsi gani ya kuweza kufuga hivyo vifaranga. Lakini nitoe wito kwa kina mama, vijana ambao kuwa wao hawajaweza bado kujiweka ndani ya vikundi, waweze kukaa kwa pamoja na kuweza kuandaa vikundi kama hivi vya kina mama na vijana na kina baba, ili kuweza kuwasaidia sisi viongozi wao, kwa sababu hatutoweza kumsaidia kijana mmoja mmoja, lakini kuwa mmejikusanya kama hivi tunaweza kuwafikia vijana wengi na kina mama wengi kwa ajili ya kuja kuwasaidia kujikwamua kimaisha. Kwa hiyo nitoe wito kwa vijana wote wanaonisikia waweze kujitengenezea vikundi kama hivi ili sisi viongozi wao kuweza kupata urahisi wa kuwasaidia. Niwashukuru sana na sana na
Wakaja wakaona juhudi zetu na sisi, na wao ndugu zetu wakaweza kutunga mkono kwenye shughuli zetu hizi. Maana hili kwa peke yetu hatuwezi, lakini tukiungwa mkono wenzetu hili litakuwa kubwa na litakuwa zuri na tutaweza na litakuwa lenye ufanisi. Pia Mheshimiwa Mbunge, nichukue fursa hii kuwapongeza sana hawa wana ushirika la mambo mengi. Namwambia watu wa mtaa huu wanapendelea sana mambo ya kufuga samaki, kama tulivyoona huko Mabata, tumeona mbuzi, tumeambiwa wapo na naamini wapo kweli, wako machungani, kuku tumeona. Lakini pia tukitoka hapa na mshawishi mheshimiwa, twende tukauone na mradi mwingine wa ufugaji wa makambare, tuone watu wa huku walivyokuwa wajasiriamali wenye kufuga. Naamini mheshimiwa
Kama tulivyokuonesha mwanzo na kama ulivyokikagua kikundi na ukaona, nafikiri umefurahishwa na aina ya samaki ambao wamo wengi wazuri, lakini bwawa letu kubwa lile pale sasa hivi tumekwama kwa sababu haya tulipokuwa tunachimba tumechimba wenyewe, lakini pia kutafuta fedha na tukatafuta na fedha tukawapa na vijana wa nje kutusaidia, lakini sasa hivi imefika wakati mifuko yetu imekuwa mikavu. Kwa hiyo tunakuomba kwanza, nichukue fursa hii kwa niaba ya wana kikundi kukupongeza kwa dhati kabisa, kwa dhati kabisa, kwa kuongea na wewe tu ukatukubali, ukatuamini na leo umefika katika kikundi chetu. Ili
Kama sisi tumfanya mradi huu wa mabwawa, walikuja hapa na tayari wakataka na wao tukawape utaalamu, na mie na mwenyekiti tulitoka tukaenda tukakagua maeneo, na wakati wowote sasa hivi tutaanza kwenda wataanza kuchimba mabwawa, sie ndo walimu wao. Kwa hiyo nategemea hili suala itakuwa limefahamika sana.